Joy and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuwa na wakati kama huu, wakati mwema ambapo tumekuwa na muda mwafaka wa kuweza kutafakari neno lake. Na kama vile jinsi ambavyo tunavyoweza kusoma kwenye kitabu cha waraka wa Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza, inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yaweze kufanyika kwa ajili ya watu wote. Hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ningeomba kwanza tuweze kupiga dua ili tuweze kuwa na wakati huu. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye mahali patakatifu pa juu, wewe uliye mwingi wa rehema na mwingi wa utukufu, nakushukuru sana wakati huu mwema ambapo umeweza kutujalia kuwa nao. Baba mwema, na kuomba ukaweze kunisamehe na kunitakasa mimi niliye mdhaifu na mnyonge, lakini kwa ajili ya nguvu zako na utakatifu wako utaweza kunijalia kuwa na nguvu na kuweza kusimama mbele ya watu wako, ili wasije wakaniona mimi bali wakakuona wewe. Baba mwema, hebu utupe ujasiri na nguvu ya kuweza kulihubiri neno lako jinsi upendavyo wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Msikilizaji wangu, kwanza kwa majina naitwa Daniel Ndururi. Mimi nikiwa mwinjilisti wa ujumbe huu wa mwisho, tukihubiri na kundi ama ujumbe wa mwisho unaoitwa uhuisho na matengenezo. Kwanza tunaendelea kuona kwenye kitabu kitakatifu ili tukaweze jinsi ambavyo Mungu anavyotaka tuishi katika wakati huu wa kufunga historia ya dunia. Tuna ujumbe kwa muda mchache ambao tutakuwa nao, tunaweza kulitafakari neno la Mungu kwa maneno mafupi na machache yatakayoweza kueleweka na jinsi ambavyo Roho wa Mungu atakavyoweza kutuongoza. Na kama vile ambavyo tunavyojua ya kwamba maandiko yanajitafsiri yenyewe bila kutafsiriwa na mtu yeyote kwa uwezo na hekima yake mwenyewe, bali yanajitafsiri yenyewe na Biblia inajifunua yenyewe kutoka andiko kwa andiko. Kama vile ambavyo tunavyosoma kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema ni kanuni kwa kanuni. Soma kwenye kitabu cha Isaya 28 mstari wa 10. Inasema ni kanuni kwa kanuni na sheria kwa sheria. Ni jambo dogo, neno ndogo, na hapa pengine neno ndogo. Kwa hivyo hakuna vile Biblia inavyoweza kutafsiriwa na mtu ama kuelezewa na mtu binafsi, ila inajielezea yenyewe. Kwa hivyo msikilizaji wangu, naomba uweze kuniagiza muda wako ili tukaweze kusikia maneno machache yaliyo kwenye hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambapo tutaendelea kuona na kuchambua kwa zaidi kwa ndani kuhusu roho wa kweli na roho ya upotevu. Hayo ni mambo mawili ambayo yanaonekana kana kwamba yanaambatana pamoja, lakini kwa undani sana ukichunguza, roho wa kweli wa Mungu uko kwa uwazi sana, na kuna roho ya upotevu ambayo pia katika Biblia imeweza kuifunua kwa uwazi, kama vile ambavyo tunavyojua ya kwamba ukisoma kwenye kitabu ambacho tutakachoweza kuanza nacho kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nitasoma msikilizaji wangu, kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari wa 6. Biblia takatifu inasema, Nifike pale, nimefika panasema, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Tumesikia kwamba kuna kumsikia na kunaye yule ambaye anayesikia na kuna yule ambaye hasikii. Tukasikia kwamba katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Ukiangalia hayo mambo mawili yanaonekana kana kwamba yanaambatana ama yanafanana. Usipokuwa na hekima itokayo kwa Mungu, huwezi ukapata kujua kwa juu juu. Ila unapotafakari kwa undani, hapo ndipo utakapoelewa roho wa kweli na roho ya upotevu. Maana shetani ako na roho yake ya kupotosha na Mungu ana roho wake ambao unaongoza watu wake. Kama vile ambavyo tunaona kwamba kuna pesa original, ukiangalia fedha original, na pia kuna pesa badia. Hizo noti mbili ukiziangalia kwa juujuu huwezi ukapata kuelewa, maana mwenye kutengeneza ana lengo lake la kuweza kujinufaisha. Vivyo hivyo roho wa kweli wa Mungu na roho ya upotevu huwezi ukaweza kuweza kutofautisha hivi hivi. Hivyo itabidi uwe na uelewa wa kimaandiko, na hapo ndipo utapata kuelewa kwa undani. Kwa maana kuna habari njema ya kuokoa. Kuna habari njema ambayo Yesu Kristo aliagiza iweze kuhubiriwa duniani kote. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14, ndipo panasema hivi: nao habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hivyo tunaona kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa kote duniani, na wale ambao watapata kuisikiliza, hapo ndipo nao watakapoweza kuokolewa. Ile habari njema ni Injili pia, ambao ukisoma kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15 panasema hivi, nitasoma: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo tunasikia kwamba Yesu anawapa amri wanafunzi wake waenende katika ulimwengu mote wakaihubiri Injili. Hii Injili ni ile ambayo tumesikia kwamba ni habari njema. Kwa hivyo unaposikia Biblia inapotaja habari njema ni Injili pia, ambapo tunaona ya kwamba shetani alipojua kwamba huu ujumbe wa habari njema utahubiriwa duniani kote, alipata kujua naye ataweza kuleta Injili ya kuweza kupotosha. Najua wengi watashangaa kusikia kwa nini kuna injili ya kupotosha. Ndiyo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kuna injili aina mbili. Kuna injili habari njema inao Yesu ambayo aliagiza ihubiriwe duniani kote, na kuna injili nyingine ambayo ni ya kupotosha. Ningependa tuweze kuthibitisha kwa maandiko, tuone kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia, kitabu cha waraka kwa Wagalatia inasema 1 mstari wake ni wa 6. Nitasoma pale panasema, nitasoma na staajabu, yani Paulo anasema anastaajabu kwa kuwa mnamwasha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kumbe kuna injili ya habari njema ambayo inahubiriwa duniani kote, na kuna injili nyingine ya aina nyingine. Hivyo kumaanisha hizi injili mbili ukiziangalia kwa juu juu, kama vile ambavyo tumeona pesa badia na pesa ya kweli, ukiziangalia juu juu huwezi ukatambua, lakini ukiangalia kwa ndani, hapo ndipo utapata kuelewa na kuweza kutofautisha. Msikilizaji wangu, ningependa kukuarifu hivi ya kwamba katika wale wote ambao wanaofuata injili ya kupotosha, Bila shaka pasipo wao kujua, hukumu ya Mungu itakapokuja itakuja juu yao, lakini ni kwa vile hawakuweza kuangalia na kuweza kutofautisha, ambapo Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 9:16 inasema, waongozao watu hawa ndio wakoseshao, nao walioongozwa wameangamia. Kwa hivyo tunaona kwamba kwa yule ambaye atakayepokea injili ya namna nyingine, bila shaka kwake hataweza kupona. Kwa hivyo tunaona kwamba shetani alipoelewa kwamba injili ya habari njema itakapohubiriwa duniani kote, naye akajua kwamba ataweza kupotosha watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12, panasema ya kwamba shetani anajua kwamba ako na muda mchache, kwa hivyo atatia juhudi aweze kupotosha, ambapo ataweza kujaza roho ya upotofu duniani, ambapo tunaona ya kwamba wale ambao watakapopokea injili, Biblia inasema si kundi kubwa, si wengi, ambapo tunaona ya kwamba shetani ataweza kupotosha watu wengi, naye Mungu anatafuta kundi dogo kwa watu waaminifu. Ukisoma kwenye unabii wa Zakaria anasema hivi, kitabu cha Zakaria tusome, nitasoma pale kwenye kitabu cha Zakaria 13 mstari wake ni wa 8. Panasema, ukifika pale panasema, hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Hapa tunaona ya kwamba kuna mafungu mawili, ambapo tumeona fungu la kwanza ni fungu la tatu na mafungu mawili, ambapo tumeona mafungu mawili yatakataliwa mbali, kumaanisha wingi. Mungu haangalii wingi, bali Mungu anaangalia fungu la tatu. Fungu hili la tatu, msikilizaji wangu, ni fungu ambalo, yani one third, ambalo shetani aliteremka nalo kundi la malaika akaja nalo hapa duniani. Ni kundi chache tu, lakini waliobaki mbinguni ni fungu la pili ambalo malaika ambao Mungu alibaki nao. Aliyoteremka nao shetani duniani ni fungu ndogo, yani fungu la tatu, ambapo tunaona kwamba Mungu anaangalia hilo fungu la tatu, ambalo tunaona kwamba ukiteremka hapo chini mstari wa 3 anasema, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Kwa hivyo tumeona kwamba fungu hili la tatu ambalo ni fungu ndogo sana likilinganishwa na watu waliopo duniani, ni fungu ndogo sana ambalo Mungu ataweza kulipitisha kati ya moto, yani atawasafisha, yani kundi lake Mungu ambalo ataweza kujinyakulia duniani. Kwa nini niseme hivyo? Biblia imethibitisha kitabu cha Luka 12, kitabu cha Luka mstari wa 32 panasema hivi, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kwa hivyo fungu la tatu ni kundi dogo ambalo Mungu analolitafuta duniani, ambalo watakuwa waaminifu katika kila neno la Mungu, ambapo tumeona ya kwamba kundi kubwa, mafungu mawili ambapo yataweza kukataliwa, ambapo shetani anatafuta fungu ambalo aliliacha mbinguni, ambalo ni kundi kubwa la malaika. Sasa anatafuta kundi kubwa duniani, ndiposa Mungu anatafuta kundi dogo. Tuthibitishe na maandiko mengine tuone kwamba Mungu haangalii wingi ama hatafuti wingi duniani. Kwenye kitabu cha Yeremia 3, kitabu cha Yeremia 3 mstari wake, nifike pale Ni kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 14, msikilizaji. Panasema hivi: Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa jamii wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Kwa hivyo tunasikia kwamba ati Mungu atatwaa mtu mmoja katika mji. Hebu fikiria katika mji unaoishi kuna watu wangapi? Lakini unasikia Mungu anatoa mtu mmoja. Akienda katika jamaa moja anachukua watu wawili. Hebu tafakari kuhusu ni ujumbe wa aina gani ambao hautaweza kukubaliwa na watu wengi. Ndiposa tunaona ya kwamba tumesikia kwamba kwenye kitabu cha Zakaria ya kwamba lile fungu la tatu Mungu atalisafisha kwa moto. Hivyo ni kumaanisha nini? Kulisafisha kwa moto na kulipitishia kwenye moto kama jinsi ambavyo dhahabu inavyosafishwa kwa moto. Nao hao fungu la tatu Mungu atawasafisha kwa moto. Ni kumaanisha nini? Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17 panasema, kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17 panasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo Mungu anaposema ya kwamba lile fungu la tatu atalisafisha kwa moto, ni kumaanisha atawatakasa kwa ile kweli. Neno la Mungu la kweli litawasafisha na kuweza kuwatakasa. Ndiposa Paulo kwenye kitabu cha Warumi 1:16 anasema, sionei haya Injili kwa kuwa ina nguvu ya kuokoa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba nguvu ya neno ndiyo ina uwezo wa kuweza kuokoa, ambapo singalitaka usahau kwamba kichwa cha fundisho letu ni kwamba kuna roho wa kweli na roho ya upotevu, ambapo tunaona ya kwamba haya ni mambo mawili yatakuwa yanafanana kama shilingi kwa ya pili, wasemavyo Waswahili, kwamba zitakuwa zinafanana kabisa. Kwa nini niseme hivyo? Yesu alitoa mfano mmoja akasema kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 13 kuanzia mstari wa 24, alitoa mfano wa mbegu njema ambayo ni ngano, na pia kuna mwingine alikuja akaja akapanda magugu. Ukiangalia sana kwa wale ambao wamewahi kuuza ngano, kuna ngano na magugu, na ngano na magugu yanafanana, huwezi kuyatofautisha juu juu. Ndiposa tunaona ya kwamba haya mambo, roho wa kweli na roho ya upotovu, yatakuwa yanafanana. Ndiposa Yesu akasema katika huo mfano, aliyepanda magugu ni yule mwovu, yule adui akaja usiku akapanda magugu, kumaanisha kwamba shetani ndiye atakayeeneza na kuhubiri habari injili ya namna nyingine, injili ya kupotosha. Ndio maana umesikia kwamba kuna roho ya ukweli na roho ya upotovu. Kumaanisha tunapoelekea tunaona kwamba hii roho ni nini? Roho wa kweli ni nini? Huu utokao kwa Mungu ni nini? Kitabu kinaelezea maana tu kama vile ambavyo nisema kwamba Biblia ndiyo inayojitafsiri yenyewe. Hakuna mtu anayeweza kutafsiri pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ili tujue kwamba hii roho ni nini. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Ndipo anasema roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo tunaona kwamba roho wa kweli, Biblia inapotaja roho wa kweli ni kumaanisha maneno ya uzima, kama vile ambavyo tumesikia kwamba mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo tunaona kwamba maneno ya kweli ambayo yanapoingia ndani mwetu yanakuwa ni uzima, ambapo tunaendelea kuona ya kwamba hayo maneno ndiyo pumzi ya Mungu. Mpenzi mtazamaji wangu, Mungu alipokuwa anaumba dunia alikuwa anatumia pumzi yake, alikuwa anatumia neno katika uumbaji. Vivyo hivyo hilo neno ambalo ndilo hili Biblia lina pumzi ndani yake. Na ndiposa Paulo alipokuwa anamshauri Timotheo alimwambia kwenye kitabu cha waraka wa Timotheo wa kwanza 3:16, nitasoma, panasema Timotheo wa kwanza samani ni Timotheo wa pili mstari wa 3 mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kwa hivyo tutasikia kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hivyo pumzi ambayo ndiyo Roho wa Mungu ndiyo ulio na nguvu na uwezo wa kuweza kumbadilisha mtu. Hakuna kitu kingine kinachoweza kumbadilisha mtu isipokuwa Roho wa Mungu ama nguvu na uwezo utokao kwa Mungu. Kwa sababu kama vile ambavyo tumeona kwamba Roho ni maneno ya Mungu. Kitabu cha Isaya. Hebu tusome Isaya anatuambia nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 50, kitabu cha Isaya 59 mstari wake ni wa 21, panasema tena katika habari zangu hili ndilo agano langu, ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako. Kwa hivyo maneno ya Mungu ni roho wa Mungu ambayo huyatia kinywani panabii mwake au panabii wake, ambapo hayo maneno. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila shaka unapata kuelewa ya kwamba roho wa kweli si kitu kingine, si mtu mwingine, ila ni maneno yatokanayo na Mungu mwenyewe ambayo yanatia uzima, maneno yenye uzima, ambapo Mungu anayamimina kwa watu wake. Maneno yanayotoka kwenye kinywani cha Mungu yanakuwa na nguvu na uwezo wa kumbadilisha mtu, ambapo ameongea kwenye kupitia hiki kitabu, ambapo ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 panasema hivi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia mstari wa kwanza panasema hivi: sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu, mstari wa pili, mafundisho yangu yatadondoka kama mvua. Yaani mafundisho ya neno la Mungu yanadondoka kama mvua. Kwa hivyo yanapomwagika au yanapomiminika kwa watu wake, hapo ndipo watu wanaweza kuwa na nguvu na wanapata kuwa na uwezo wa Mungu. Kwa sababu gani? Hii roho ya Mungu hupewa watu wanaomtii. Ndivyo ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5:32, hatutasoma kwa ajili ya muda. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5:32, Mungu anasema wote wanaomtii huwapa roho wake. Wote wanaomtii Mungu anawapa roho wake. Ni nini hicho ambacho anawapa? Ni maneno, ni nguvu ya neno lake. Maneno yatokayo kwenye kinywa cha Mungu yanakuwa na nguvu na uwezo. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, nitasoma Zaburi 68, kitabu cha Zaburi 68, nitasoma mstari wa 35. Ndipo panasema hivi: Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako, ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo, na ahimidiwe Mungu. Kwa hivyo Mungu anapowaahidi kuwapa watu wake roho wake, kama vile ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anawaahidi kuwapa nguvu na uwezo.
ambao huwawezesha kuwa na uzima ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo hii nguvu na uwezo wa Mungu ama roho wa kweli ambao tumeona kwamba ni maneno yatokayo kwa Mungu, ambapo tumeona kwamba ni mafundisho yatokayo kwa Mungu, yakiwa na nguvu na uwezo, yanatufikia kwa njia ipi? Maana Mungu ni wa utaratibu, hutumia kwa njia ipi? Kama unavyoweza kusoma kwenye ndoto ya Yakobo, tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ambapo ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 12, kuna ndoto ambayo Yakobo aliota, na alipokuwa amelala aliweza kuona ngazi ambayo ilikuwa imeguza mbingu na ilikuwa imeguza mbingu na hapa nchini. Na alipokuwa akitazama aliweza kuona ya kwamba kuna malaika wa Mungu wanaendelea kupanda na kushuka hapa duniani, yaani wanateremka duniani na kuweza kupanda mbinguni. Na pia wakamuona Mungu akiwa pale juu ya lile ngazi, akaona malaika wa Mungu wanateremka kutoka mbinguni wakija hapa duniani. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba wao walikuwa wanaleta huduma kwa mwanadamu, walikuwa wanamfikishia mwanadamu huduma, kumletea nguvu zitokazo kwa Mungu, ambapo ukisoma lile ngazi, yani kupitia kwa Yesu Kristo, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, nisome kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wake wa 51, ili tuone maana ya lile ngazi ambalo Daudi aliweza kuiona. Ile ngazi ilikuwa ni nini? Anasema hivi Yohana 1 mstari wa 51, antasoma. Panasema, akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo lile ngazi linamaanisha ama lilikuwa linamlenga Yesu Kristo, ambaye malaika wa Mungu wanapanda na kushuka, yaani wanaleta huduma duniani kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo pasipo Yesu Kristo hakuna jambo ambalo linaloweza kutendeka duniani, ambapo malaika wanaleta huduma ya neno la Mungu duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu ni cha Ufunuo 1 mstari wake ni wa kwanza, panasema, Biblia inasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akautuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo na mambo yote, yani mambo yote aliyoyaona. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati tunapoona malaika wanateremka kutoka mbinguni wakija hapa duniani kisha wanapanda, tumeona ya kwamba wao wanatuletea habari njema. Si watu wote wanafikishiwa ujumbe kwa wakati mmoja, bali wanaofikishiwa ujumbe ni watu, ni manabii, kama vile ambavyo tunavyosoma kwenye kitabu cha Amosi 3. Hatutasoma kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Ndipo panasema hivi, Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kuwafikishia siri yake manabii watumishi wake. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anapofikisha ujumbe wake duniani, ana utaratibu, ana mpangilio ambao anaotumia kuwafikishia watu duniani, ambapo tunaona kwamba maneno yake anawafikishia manabii. Manabii wanafikishiwa yale maneno. Wakishafikishiwa yale maneno, nao wanafikishia kanisa. Bila shaka Watu wanapokataa au kupuuzilia yale mafundisho, hapo ndipo wanakuwa ama wanahesabiwa wamemkataa roho wa kweli au roho wa Mungu. Kwa uthibitisho gani? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake wa 37, ndipo panasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mstari wa 38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Musa aliletewa ujumbe na malaika, naye baada ya Musa kushika ule ujumbe, naye ndipo alipokuwa anawapelekea wana wa Israeli. Vivyo hivyo ukiteremka hapo chini ndipo panasema tena, pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Sikia hayo maneno. Musa alipokuwa mlimani alipokea maneno ya uzima, ambapo maneno ya uzima tulisoma pale kwenye kitabu cha Yohana 6:63, nikinukuu tu pale, tumesikia kwamba mwili haufai kitu, maneno niliyowaambia ndiyo roho, tena ndiyo uzima. Kwa hivyo roho au maneno ya uzima ndiyo ambayo Musa alipokea alipokuwa mlimani. Akapokea maneno ya uzima akawapelekea wana wa Israeli. Vivyo hivyo sisi nasi leo hii tunapofikishiwa na ujumbe, Roho wa Mungu anapotufikishia sisi, anawapea manabii. Manabii nao wanatufikishia sisi. Ndiposa sisi tunapokataa kusikia manabii, si wao tumeokataa, ila watu wengi wanapokataa maneno ya manabii wanaona kana kwamba wamekataa watu wenyewe, lakini sivyo kabisa. Ila wamehesabiwa kuwa kama wamekataa Roho wa Mungu, wamekataa maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mungu na kuweza kuyafungia mlango. Hapo hapo kwenye kitabu cha hapo hapo kwenye Matendo ya Mitume, nikienda mstari wa 51, Matendo 7:51 yanathibitisha vizuri. 51 na 52. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Shika hiyo point msikilizaji wangu. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Wanampinga kivipi? Tunaendelea kuambiwa kama baba zenu walivyofanya na nyinyi vivyo hivyo. 52. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Kwa hivyo tumeona kwamba wale watu walipokataa maneno ya uzima, walipokataa maneno yaliyokuwa katika manabii, si mwingine walikataa, ila walikataa Roho wa Mungu, waliukataa Roho wa kweli. Leo hii ndivyo watu wengi hujiuliza, Roho atakujaje ili waweze kumkataa? Maana watu wengi hufikiria kwamba Roho atakuja akiwa kwa njia inayoweza kuonekana, atakuja akiwa mwanadamu amevaa mavazi meupe, atakuja kama jinsi ambavyo alivyokuja kwa njia wakati Yesu alipokuwa akibatizwa kwa njia ya hua. Sivyo, msikilizaji wangu? Ila tunaona ya kwamba Roho wa Mungu ni maneno yatokayo kwenye kinywa cha Mungu ambayo huwatia ndani ya manabii wake, ambapo watu wanapowakataa bila shaka wanahesabiwa kwamba wamemkataa Roho wa kweli. Na diposa unasikia kwamba Roho anena waziwazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo, 4, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, Basi Roho wanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Oh, kumbe Roho anena waziwazi. Huyu Roho ambaye ananena waziwazi ni nini? Ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mungu yakaja kwa manabii. Manabii wanaongea kwa niaba ya Mungu duniani. Hivyo ndivyo panaendelea kusema, wanapokataa kusikiliza Roho anaponena, wanasikiliza roho zidanganyazo. Ndipo pale tulisikia kwamba kuna roho wa kweli na kuna roho zidanganyazo, na hizi roho mbili zitakuja kupitia kwa wanadamu, kupitia kwa watu ambao Mungu amewachagua, ambao ndio akina nani? Ambao ni manabii wa kweli, ambao Mungu atawatuma, atawapa ujumbe wake, atawapa mafundisho yake, waweze kuwafikishia watu duniani. Naye tu kama vile ambavyo tuliona kwamba shetani naye atamimina nguvu zake duniani, ambaye ni roho ya upotovu, ili aweze kuwapotosha watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wake wa 11, ndipo panasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Oh, kumbe zile roho zidanganyazo ambazo tumesikia kwenye kitabu cha Timotheo ni manabii wa uongo ambao shetani atakuwa amewajaza kwa roho ya upotovu ili waweze kupotosha watu duniani, na watu watakapokuwa wakisikiliza. Ndio maana kwenye kusoma kwenye kitabu cha waraka wa Yohana huwa tunashauriwa ya kwamba tunashauriwa hivi kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza, ndipo panasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Kwa hivyo tunashauriwa kwamba wapenzi, msiamini kila roho. Wengi ndipo wanajiuliza, roho itakujaje ili niiamini ama nikose kuiamini? Itakujaje ili niweze kuitofautisha? Msikilizaji wangu, tumesikia ya kwamba, nikiendelea panasema, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kumbe roho moja ni ya manabii wa uongo ambayo wamerithi kutoka kwa shetani. Bali kuna habari njema ama kuna roho wa kweli utokao kwa Mungu ambao utapitia kwenye maneno ya kweli. Ndiposa Biblia huwa inasema kama vile ambavyo hapa tumeambiwa ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho. Usiamini kila mtu anayekuja ati anahubiri habari njema. Kwanza itafakari, ichunguze kwa undani, kama vile tulivyoona pale mwanzoni. Tuliona ya kwamba pesa badia na pesa original huwezi kuzitofautisha kwa juu juu, ila unapoziangalia kwa ndani, unapoziangalia na kuzikagua vizuri, hapo ndipo utaweza kuelewa vizuri. Vivyo hivyo, mpenzi, usiamini kila mhubiri, usiamini kila mjumbe ambaye anakuja ati ana habari njema. Kama vile ambavyo Suleimani anatuambia kwenye kitabu cha Mithali 14, kitabu cha Mithali 14 mstari wake 14 mstari wake ni wa 15 kama sikosei. 14 mstari wake wa 15 ndiyo panasema hivi: mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Kwa hivyo kama vile Yohana ametuambia, kama vile nilikwambia pale mwanzoni, andiko linafunuliwa na andiko, maandiko yanajifunua yenyewe. Kwa hivyo Biblia inapotuambia mpenzi, usiamini kila roho, hivyo ni kumaanisha usiamini kila neno. Neno linapohubiriwa usiseme kweli huyo mhubiri anahubiri neno la kweli. Kweli huyo ni nabii wa Mungu kwa sababu anafanya miujiza. La, usifanye hivyo, kwa sababu utajipata umetumbukia kwenye shimo. Na kama vile ambavyo tumesikia kwamba au kama vile Yesu alivyosema, kipofu akimfuata kipofu wote watatumbukia kwenye shimo moja. Hivyo mpenzi na mtazamaji wangu, Ningependa kukushauri ya kwamba kila hubiri linapohubiriwa, hebu ukaweze kulichunguza, hebu ukaweze kulitafakari kwa undani. Roho inapokuja, jua itakuja ikiwa roho ione, mbali itakuja ikiwa kwa mtu binafsi. Maana tunaona ya kwamba Mungu atatumia watu. Hilo lisikutie wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa mstari wa 13 na 14 panasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamuaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu atatumia binadamu kuleta habari njema duniani. Kama vile ambavyo tunaona ya kwamba Mungu hatatumia malaika kuleta habari njema duniani, ila atatumia mwanadamu. Ndio maana Paulo ametuambia wamsikieje pasipo mhubiri. Kwa hivyo lazima mhubiri akuwepo. Ndio maana shetani anachukua fursa hii kuwatuma watu, kama vile ambavyo Mungu huwatuma watu, wanadamu, kuwatuma watu walete neno duniani. Hivyo shetani naye atawatumia watu katika maneno ya kupotosha. Hivyo tunapaswa kuwa na hekima itokayo kwa Mungu. Mungu wetu aweze kutusaidia ili tukaweze kuelewa na kuweza kutofautisha kila neno linapokuja kwetu. Na ndiposa tunapoelekea tamati, kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mstari wake wa 30, hebu nianzie 29 na 31. Roho akamwambia Filipo, songea katika karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda bio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Tunaona kwamba Filipo alimpata mtu mmoja aliyekuwa tajiri sana, alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya, lakini hakuwa anaelewa chenye anachokisoma. Hakuwa anaelewa anasoma habari za nani. Ndipo Filipo akakaribia pale, Roho wa Mungu akamshauri aweze kukaribia pale kwenye lile gari. Ukisoma mstari wa 31, akasema, sasa yule towashi akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu amepewa jukumu ama Mungu amempa nafasi iliyo mwafaka sana ya kuweza kuhubiri habari njema. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji wangu, Mungu ametupa fursa hii ama ametupa nafasi hii ili tukaweze kuangalia kwa undani na kuweza kutofautisha yaliyo ya kweli na yaliyo ya uongo. Kama vile ambavyo leo hii tunao ujumbe wa kuonya dunia, tunao ujumbe ambao unamalizia dunia, ambao ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari kuanzia mstari wa 9 panasema, kisha nikaona malaika mwingine watatu akafuata hao kwa sauti kuu, akasema, mtu akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa kwenye kipaji cha uso, bila shaka yule mtu atakunywa kikombe cha Mungu, kikombe cha ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji, na kuteketezwa na moto na kiberiti na moto mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo ujumbe wetu wa mwisho sio kama ule ujumbe ulipokuwa wakati wa Nuhu, sio ujumbe uliokuwa siku za Lutu, bali ni ujumbe ulio tofauti. Na ndiposa tunaona ya kwamba kila kipindi, kila kizazi, Mungu humimina ujumbe wa wakati wake, kuleta ujumbe wa wakati huo. Kwa hivyo sisi Tuna ujumbe ambao tunafaa kuchunguza na kuangalia. Ukisoma huo Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 9 hadi 12, hapo ndipo utapata kuelewa ya kwamba tuna ujumbe wa wakati wetu, ndio unaitwa ukweli wa sasa. Na ndiposa hatuhubiri watu waende kwenye safina, hatuhubiri watu watoke kwenye mji huu waende mji mwingine, bali tuna ujumbe wa wakati. Na ndiposa Yesu alisema maneno akasema hivi. Lakini kabla sijasoma maneno ya Yesu, nisome kwenye kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 104, 104. Aha, mstari wako wa 27. Panasema hivi: hao wote wanaokugoja wewe, wape chakula chao kwa wakati wake. Kwa hivyo vizazi vyote ambavyo vimeweza kupita vimekuwa na chakula cha wakati wake. Wamekuwa na chakula chao cha wakati wake. Kumaanisha chakula ni nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 6 utasikia kwamba Yesu anaelezea chakula ni neno. Kwa hivyo kila kizazi, ndiposa Daudi amesema hao wote wanakugoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. Kwa hivyo kuna neno ama ukweli wa wakati huo. Leo hii sisi tuna ukweli wa wakati huu, ukweli wa sasa. Na ndiposa Yesu alisema kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wake ni wa 45. Panasema hivi: nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Kwa hivyo tunaona kwamba maandiko yanapelekana. Tumesoma Zaburi na sasa tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo kwamba mtumwa mwaminifu ni yupi ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba ya watu wake awape watu chakula kwa wakati wake. Kumbe kuna chakula cha wakati. Alikuwa anamaanisha ukweli wa wakati, ukweli wa sasa. Sisi tuko na ukweli wa wakati huu. Ndiposa mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tumeona ya kwamba tuko na nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa tuweze kutafakari na kuangalia na kuweza kuchunguza kwa undani hili neno ambalo ametupa, ambalo ndilo limebeba roho wake, ambapo pia tunaona ya kwamba shetani pia ataweza kupotosha haya maandiko. Maana tunaona ya kwamba hata kuja kwa njia nyingine, hata kuja kwa huku akijitambulisha kwamba yeye ndiye shetani, ila atakuja akitumia hili neno kwa kupotosha. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kutusaidia sana na aweze kutupa hekima ili tuweze kutofautisha na kuweza kuelewa kwa undani. Kwa hivyo maneno haya na mengine mengi ukitaka kuyafuatilia, utaweza kuingia kwenye channel yetu, utapata kujua mengi zaidi, ambayo inaitwa Revival and Reformation, na hapo utaweza kusikia mengi na kujifunza mengi. Bwana Yesu wetu aweze kutubariki na aweze kubariki pia mtazamaji. Tutakomea pale na Bwana aweze kutubariki kwa pamoja.
Lord, from the start. Thank you for breaking through my heart. Thank you for